QTV, we set standards.
Yes, hapa nikiwa exclusive leo nimepita pande fulani hivi nimekutana na mwanangu hapa, anasema mzima mitindo. Naitwa Kudro 9 QTV Tanzania. Wewe mzee inakuwaje?
Good mwanangu, kama fresh.
Kama kaa. Wakati zinaenda.
Uhakika mwana.
Kuna vikoti fulani hapa vya kinyama sana. Hivi vikoti kwa majina kwanza vinajulikana vipi?
Hapo kuna TikTok belt, kuna TikTok begi, kuna TikTok kama hizi hapa za mguuni.
Ya, kama hii Rovine hii ndio TikTok nini?
Hii koti.
Haitwi TikTok.
TikTok koti.
Na hii
Hii belt ya mguuni.
TikTok belt.
Ya, kuna TikTok chest kama hii hapa ya kifuani.
Ya, sasa mimi nitaka kwanza kutambulisha kwanza hivyo vitu, alafu watu waanze kufahamu sasa unaitwa nani?
7 Gujo, 7 Gujo, designer stylist.
Seven Gujo.
Ya, 7 Gujo, designer stylist.
Mimi nataka tuzungumzie hizi bidhaa ambazo umeziweka hapa. Koti kama hili huwa unalitumia muda gani mpaka kuja kukamilika kwake?
Kwa sababu hii koti kama hii kubwa inatumia lisali moja tu kukamilika.
Yaani kwa naweza nikaagiza sasa hivi hapa saa 8 au saa 9 nikawa tayari.
Ya, unaupata mzigo.
Na material vipi kuhusiana na material ambayo yanatumika kutengeneza haya hivi vitu?
Hii material inaitwa jaba. Ipo kama mfumo wa ngozi, ipo mfumo wa leza. Inaitwa jaba.
Na yanapatikana Tanzania.
Hapa hapa Tanzania.
Mimi sasa ndo nahitaji sasa ili koti. Gujo nalipataje sasa shehe wangu? Mimi nataka koti nitinge TikTok koti.
Wewe tu.
Yaani gharama.
Gharama. Ya, kuna dogo kama hili hapa. Kama hili. Kama hichi. Hichi bei yake 50,000 tu. Kwa hapo Kitanzania kibongo bongo. Ya.
Ila akija mgeni
Kwa inategemea na mtu sasa tunafanya kazi kuangalia ya
unaangalia muonekano unaweza kuruhusu kupata dola kadhaa.
kwa bongo hapa sisi wenyewe kwa vile kwa bado bado tunafanya bei ya kawaida. Kuna kama ili hapa 80 ila kwa liko full na suruali yake.
Hivi siku ya kwanza ukakaa ukagundua kwamba unahitaji kufanya hichi kitu, ni kitu gani ambacho unawaza zaidi?
Hii talented nilozaliwa nayo. Kwa nimeanzia nao kuanzia udogoni na ipo kwenye damu. Kwa hiyo iko hivyo. Si kwamba nilikaa tu nikawaza kwamba nifanye kitu fulani, hapana. Hii nimezaliwa nayo, kwa nayo kichwani.
Kuna wasanii ama watu wakubwa ambao huwa wanakuja kwako wanachukua vitu kama hivi?
Ya, wapo ambao washavaa. Wapo Mabantu washavaa. Yupo msanii nayefanya naye kazi Lola Mziwanda. Yupo Ebitoki. Yupo modo moja Lonax kwenye nyimbo ya Newa Mitego na pia kavaa. Kuna presenter na mamodo wa Clouds washavaa.
Kuna namna kwamba mnaonekana nyinyi watu ambao mnaweza vitu kama hivi, sometimes huwa mnapigwa sana. Yani kivipi? Nasema kivipi kwamba maybe huwa kwa sababu mnahitaji kupata majina, maybe watu wanachukua vitu bure.
Ile mwanzo inakuwa inatokana na changamoto ya kupata jina. Kwamba mimi nafanya kitu kikubwa lakini kitaonekana vipi? Kwa hiyo inabidi hata upushi angalau bure uweze kuonekana nayo na kitu fulani unafanya.
Kwa hiyo hivi sasa wewe huwa unapush bure ama ila mwanzoni ulikuwa unapush bure?
Kwa sasa siwezi kupushi bure. Mwanzo tulikuwa tuna force kupata majina, ila kwa sasa hivi siwezi. Mkwanja mbele tunafanya kazi.
Ni ugumu kwa gani huwa unaupitia zaidi kwenye biashara yako?
Ugumu labda mtu anaweka oda, anakwambia mimi nataka kazi, sawa, unachukua material labda kwa muda ule haikuwa bajeti yako. Unafanya kazi, unaandaa mzigo, alafu mtu anairisha achukue mzigo. Kwa hiyo unakuta ushavuruga bajeti. Inakuwa kama hivyo, labda ana changamoto ndogo ndogo tu hivi basi.
Kwa inauma sana, yani unaandaa mzigo afu mtu anakuja anakataa. Da.
Mtu anakuambia nataka mzigo wa 200,000, sawa. Unaandaa kazi ya muda ulikuwa una akiba, unasema ngoja nitoe nifanye kazi. Unatengeneza mzigo, umepoteza muda, afu mtu apokee simu, achukue mzigo, anakuambia mambo yashaingiliana, afu achukue kwa muda huu. Kwa hiyo unakuta ushavuruga ratiba. Japokuwa haileti hasara kwamba itaharibika ama kitaoza, hapana. Ila kwa muda ule sana kwa kashakuvurugia ratiba zako na mipango yako.
Hivi jina la TikTok lilikuja vipi? Yaani ukakaa ukafikiria hii kitu TikTok mzee.
Hili ni jina ambalo tulipendekeza tuite hivyo kwa sababu TikTok umekuwa ndo mtandao ambao una trend sasa hivi, TikTok na Instagram. Ila tulichagua TikTok kwa sababu ndo mtandao unaopendwa sana.
na unao trend. Na kama hivyo unavyoona hivi ni vitu vipya, hauwezi ukavipata kokote zaidi ya hapa. Yeah.
Kwa hiyo yani umeamua tu kwa sababu jina la mtandao una trend sana, ukaamua upite mule mule. Wasanii wakubwa wamekuwa na tabia kwamba tukiona kitu fulani lazima tukakichukue tu nini tu vimbe nacho maybe sehemu fulani hivi, afu hivi unakodisha hivi. Yani maybe msanii kaja ataka kodi.
Yeah, nakodi.
Unakodisha.
Yeah, nakodisha. Akihitaji kukodi naenda naye location na kazi namvalisha. Baada ya hapo nachukua mzigo wangu tunamalizana.
Hivi mtu aisha kuchukua hicho afu yani kaenda kushoot afu akakimbia.
Hapana, hajawahi kutokea mtu akashuti akakimbia.
Koja kukutana na hicho kisanga.
Kisanga hicho sijakutana nacho, ila kuna changamoto ilitokea, kuna mtu akavaa akasema za kwake. Hiyo ndio ilikuwa changamoto.
Haya. Yani kavaa, yani umemvalisha baada ya sema cha kwake.
Alizichukua kazi afu akaja akasema kazi anatengeneza yeye. Akatangaza Instagram kila sehemu akasema, lakini alishaisha akapita. Hiyo unajua changamoto za kazi. Yeah.
Kwa hiyo ina maana wateja walikuwa wanaenda kwake afu ndo jamaa anakuunganisha na wewe. Au ilikuwa kwamba yeye ananunua kwako afu anaenda kuuza kule.
Sasa mimi nilimkatia umeme kwa sababu mimi si ndo natengeneza, yeye hana. Kwa hiyo hata mteja akienda kwake hawezi akapata, lazima atakuja kwangu tu. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Kwa mkatili.
Nimemkatia umeme. Nataka safirie nyota.
Basi shukrani sana mzee wangu.
Basi pamoja mwana.
Nakubali.
Poa. Ila usisahau kunifollow Instagram Saba Gujo, naandika saba ya namba, naandika Gujo designer stylist. Yeah.
Basi noma sana.
Pamoja.